Taswira halisi katika hospitali ya Mogotio Baringo. Wengi wa watu mithili ya mkutano, ungalidhani wamefika hapa kupata msaada, ila wapi? Wote mbio ni kutibiwa. Amini usiamini, zaidi ya watu 1000 wamepatikana wanaugua ugonjwa huu wa malaria, si watu wazima, pia watoto. Kulingana na afisa wa afya eneo hili, kati ya watu 3000 waliofanyiwa uchunguzi wa kiafya, 1000 wamepatikana na malaria.
It is just an upsurge that followed the heavy rainfalls that were witnessed all over Kenya. And knowing that Baringo is one of the endemic malaria areas in our country, we've experienced naturally just an upsurge, and we are here to address. Our surveillance team on the ground are very ready. Our people are very ready on the ground.
Maeneo kama Ngambo, Salabani na Kiserian ndiyo yaliyoathirika zaidi, huku akiomba serikali kuu kuingilia kati, kwani sasa ni janga la kitaifa.
And we attribute mainly to the rains, the long rains that we had. There's a lot of malaria breeding areas right now because of stagnant waters, and we're actually addressing that right now. From tomorrow, we'll be spraying the larvicides so that we can kill the malaria larvicides. We're going to give more nets so that people can have more protection.
Watu wamekuwa wagonjwa kwa malaria sana, haswa watoto, wanafunzi wa shule, wazee, wamama.
Sasa mtoto yangu aligonjeka Jumapili usiku. Sasa alikuwa anasikia tu joto, mtoto anatapika, kakuwa serious karibu saa 9 hivi, nikakuja Marigat.
Tunaomba tena serikali kuu nao wapate kusaidiana na serikali ya kaunti kwamba wakati hao wanapeana net na dawa, hata nao serikali kuu wakuje wafanye research na kusaidia katika hali ya kuspray, kwa sababu kaunti peke yake hawawezi mambo kama hii.
Mwishoni mwa mwaka jana, watu wapatao 10 waliaga kutokana na ugonjwa huu. Sasa wenyeji hapa wanakodolea macho kifo iwapo hakuna lolote serikali kuu itafanya, kwani kando na ukosefu wa madaktari hakuna dawa za kutosha kwa wagonjwa. Joab Mwaura, K24, saa 1.